Come on, man.
Usikute ni Yesu huyu kabisa.
Jesus alisema atakuja kwa njia yoyote ile.
Kweli kabisa. Ni Yesu huyu usikute. Sasa haeleweki.
You already know mambo vipi, it's your boy Lil CK Papi wa moto kabisa. By the way, hii hapa ni video reaction, karibu sana. Nimepita pita zangu kwenye mitandao nikakutana na video moja hivi. Nilivyoiona tu I was like, yo, huyu sio Malafiale, huyu sio Nyakyusa girl. Sio mwanamke kutoka Unyakyusani. By the way, kuna hii video ambayo ina trend, imetrend muda mrefu, lakini nilivyoiona nikasema why? Kwa nini nisifanyie reaction? Na wewe pia labda utakuwa unakutana nayo kwa mara ya kwanza, you never know, eh? So kuna huyu jamaa alikuwa amevaa zake ki Masai, by the way ni mzungu. Sasa kimwangalia the way amevaa, amevaa zake boot, kavaa zake kimasai vizuri, kafunga na mkanda, ana muonekano fulani hivyo Kiyahudi. Sasa bara huyu mwanamke alikuwa anamfananisha mshikaji na Yesu Kristo. Nataka nikuonyeshe the way alikuwa anamlinganisha na Yesu. Come on, man.
Usikute ni Yesu huyu kabisa.
Imagine kakaa mishe zake, amefanya mishe zake hapo kwenye mishe zake, anamuona mzungu anapita. Sikuse ni Yesu huyu.
Nikwambia Jesus alisema atakuja kwa njia yoyote ile.
Kweli kabisa. Usikute ni Yesu huyu kabisa.
Nikwambia Jesus alisema atakuja kwa njia yoyote ile.
Kweli kabisa. Ni Yesu huyu usikute. Sasa haeleweki.
First of all, umemsikia mshikaji nyuma anamwambia Yesu alisema atarudi kwa njia yoyote. Kwa hiyo usishangae mshikaji. Mshikaji ni Yesu. Sasa tatizo haeleweki naye. Mbona haeleweki anaenda wapi?
Usikute ni Yesu huyu kabisa.
Sio anene nasi basi, aongee na sisi.
Nikwambia Jesus alisema atakuja kwa njia yoyote ile.
Kweli kabisa.
Yes.
Ni Yesu huyu usikute. Sasa haeleweki.
Huyu Masai.
My Lord, I wonder.
Anafanana na Yesu kabisa.
Still kuna witness mwingine anasema mbona kweli anafanana na Yesu? Alafu kumbuka jamaa ana tattoo. Anafananisha Yesu na mshikaji ambaye alikuwa zake ana cruise around.
Ni Yesu huyu usikute. Sasa haeleweki.
Haeleweki. Anene na wanafunzi wake basi.
Anafanana na Yesu kabisa. Usikute ndo amerudi.
Jakili nyingine. Eti sikose ndo karudi yani, hapo hatujui. Yesu anaelekeza kwenye gari ya Azam.
Sasa haeleweki.
My Lord, I wonder.
Huyu Masai.
Karudi.
Anafanana na Yesu kabisa. Usikute ndo amerudi.
Imagine. Imagine. Mtu kakaa kafikiria akaona yo, mbona kama huyu ni Yesu? Ndio huyu tunayemuonaga kwenye TV. Nasahau pia yule kwenye TV ni mfano wa Yesu. Alright man, niambie, watu wa design hii wewe umekutana nao mara ngapi? Kwa sababu nafahamu kwamba kuna watu wengi wana muonekano ukiwa na nywele fulani hivi za zimetawanyika tawanyika, ukiwa na ndevu kama hizo, watu wengi wanakufananisha na muonekano wa nasadikika kwamba ni Yesu tuliyemuona kwenye TV. By the way, kama mama yangu hapa, sijui ni dada. Tumwangalie kwa mara ya mwisho.
Usikute ni Yesu huyu kabisa.
Yeah, talk to us Jesus.
Nikwambia Jesus alisema atakuja kwa njia yoyote ile.
Kweli kabisa. Ni Yesu huyu usikute. Sasa haeleweki.
Huyu Masai.
Sasa eleweki. Anaelekea wapi?
Anafanana na Yesu kabisa. Usikute ndo amerudi.
Alright, mimi naitwa Lil CK by the way. Nimependeza hapa na mwanangu Bades Makodi, anapatikana pale Mabibo NIT kwenye geti la chuo cha NIT, mkono wa kushoto namuona Bades Makodi, unyama ni mwingi, t-shirt kali, pens, ukitaka pia track, umeona, unyama ni mwingi, macap. So unaweza ukaenda pale, namba ziko hapo chini, unaweza ukamcheki pia ukawasiliana naye kwa ajili ya kupata unyama kama huu hapa. Nyuma ya kamera yupo Zakusha De La Cruz. Thank you for your time, thank you for watching.